Kesho ikitokea umeamka na umefika kazini unasahau kama ulimpigia mteja simu tano jana, leo una exercise kupiga simu tano nyingine, na kama hizi simu tano nyingine zote hatopokea na umetuma message pia kwamba nakutafuta kwa ajili ya kukufikishia ujumbe wa kukudai na nini, nakupigia simu kwa ajili ya tafadhali pokea tuzungumze, sisi tunakudai deni. Ukiandika kwenye message nazo zikawa tano, siku hiyo inapita. Ikifika siku ya tatu unaamka kana kwamba hujui jana ilikuwaje. Mambo yaliyotokea jana yasikukatishe tamaa leo. Hiyo ndiyo juhudi ya mtendaji. Lakini kama ingekuwa ni biashara yako leo, pia unajaribu kugonga hodi kwa mtu ambaye ameshikilia pesa ya biashara yako, hutakiwi kukata tamaa kwa juhudi zisizopungua tano. Ningeweza kwenda mbali zaidi nikatoa hata mfano kwa sisi wote tunajua tuna mahusiano, mapenzi na nini. Ukiweza kumfuatilia mpenzi wako mara tano, unamfuata na kukataa, unamfuata na kukataa. Ikifika mara ya tano mtu anakukataa, ni vyema ukaacha. Lakini pia ukifika mara ya tano unamfuata, sidhani kama na yeye pia ataona ni vyema aendelee kukusikiliza, ni aidha akukubalie ama atafute kukukimbia kabisa, kwa sababu ile mara ya tano imesiment juhudi. Mara ya tano ndio maana utaenda sehemu nyingi utakuta vitu vilivyoandaliwa kwa ajili ya uongozi ama maongozo, mara nyingi namba yake inakuwa ni witri, lakini mara nyingi inakuwa katika tano. Kwa hiyo ndugu watendaji wenzangu, niweze kuambia kwamba tano ina siri yake. Katika kitabu hiki cha Highly Effective People, Seven Habits of Highly Effective People, kina shauri pia ni kwamba ili uweze kufanikiwa siwe mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuchukue kwenye section ya policy ya recovery. Unapoambiwa loan officer upige simu, hatumaanishi simu moja kwa siku. Wakati mwingine kiutendaji tunafahamu wengine wanapiga mpaka simu moja kwa wiki. Mteja ukishampigia simu imetosha, umeandika kwenye ripoti. Ripoti ni kitu kingine na utendaji ni kitu kingine. Mpigie simu mtu hali ya kwamba unataka kumuua mpaka aone kwamba njia pekee ambayo anaweza akakukwepa wewe ni kupokea simu zako. Lakini pia kama itatokea hatapokea simu zako, hawezi kuja kutengeneza hoja tena kwa mtendaji anayefuatia kwamba simu zako wewe hakuziona. Lakini pia hawezi kuja kutengeneza hoja kwa mtendaji anayefuatia kwamba wewe hukumpigia simu, kwa sababu umepiga simu umekuta haipatikani. Subiria muda mwingine, jaribu tena. Umejaribu jioni haipatikani, jaribu asubuhi. Umejaribu asubuhi haipatikani, jaribu mchana. Hakikisha unatafuta namna ya kumfikia mteja kwa namna yoyote. Tusiruhusu tukaendelea kutengeneza missed payment ambazo tunaweza kuzizuia kwa simu. Tusiruhusu tutengeneze past maturity ambazo tunaweza kuzizuia kwa simu, kwa sababu sio picha nzuri kama mtendaji wa makao makuu atapiga simu kwa mteja na mteja aweze kurespondi, aweze kulipa deni lake, ili hali ripoti yako inaeleza kwamba huyu mteja wewe ulimpigia simu. Ina maana kuna kipi cha special ambacho mimi niko nacho niweze kumpigia mteja simu alipe, na wewe huna, mpaka umpigie mteja masaa yote muda wote simu na asiweze kulipa. Sasa kama ni ujuzi, simu ziko wazi na simu za watendaji ziko nyingi. Unaweza ukampigia mtendaji ambaye unahisi kwa maongezi yake anaweza akakueleza vizuri na ukamuelewa. Unaweza ukachagua kumpigia operation manager, unaweza ukachagua kumpigia zone manager, unaweza ukachagua kumpigia recovery officer, unaweza ukachagua kumpigia recovery manager, ili hali tu kwamba tusukume gurudumu hili na juhudi hizi za kuzuia madeni kuongezeka ziongeze matokeo. Sasa tunatambua kuwepo kwa mahakama na nyanja nyingine, lakini tujitahidi kwamba by the time tunafika kwenye hatua za mahakama, Basi hizi juhudi nyingine zote za chini tu tumezifanya kwa hali ya juu zaidi na kwa hali isiyopingika. Lakini kama itakupendeza pia, kama mteja amepokea simu, unaweza ukarekodi ile voice note, inasaidia katika ushahidi. Sasa naomba tu niishie hapo kwanza kwa muda, alafu nije niendelee na kipengele kingine.